Watanufaika sana kwa sababu ni watu wenye hiari.
Kisa cha kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo mnamo Januari mwaka uliopita kwa mara nyingine tena kilifika mbele ya kamati ya seneti. Kwenye kikao cha kamati kuhusu usalama, baadhi ya wakazi wamewasilisha ombi kutaka ukweli ubainike kuhusu kinachodaiwa kuwa hatua za maksudi za maafisa wa KWS kuwapoteza wanaodaiwa kuendeleza uvuvi kwenye ziwa Nakuru. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, licha ya uvuvi huo kuwa haramu ziwani Nakuru kwa msingi kwamba samaki wake sio salama kwa matumizi ya binadamu, inadokezwa kuwa kuna watu wenye ushawishi wanaoendeleza uvuvi na kusambaza samaki hao kwenye maeneo kadhaa.
Hali tatanishi ya kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo mwezi Januari mwaka uliopita imeibuka tena kwenye bunge la seneti. Mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori Erastus Kanga akisisitiza kuwa KWS haikuhusika licha ya tuhuma kutoka kwa wakazi wa eneo hilo kudokeza kuwa Brian alikamatwa na maafisa wanaoaminika kuwa wa KWS.
We categorically deny and refuse that there are any people that have disappeared in Lake Nakuru National Park. We have records of all the visitors who have been into Lake Nakuru National Park, and we can table those records here for the last 10 years. Nobody who has entered into Lake Nakuru National Park that we don't have records of.
Kutoweka kwa Brian kulichochea uhasama kati ya KWS na wakazi wa ziwa Nakuru na viunga vyake, kiini kikiwa hatua ya serikali kuharamisha uvuvi katika ziwa hilo.
Fish are leaving Lake Nakuru even today to various destinations, refrigerated. These are serious businessmen who have invested in refrigeration machine. So that's why, can we open up the lake, clean the river, the fish be legal, so that fishing continues? If God has ordained that fish will be now be available in Lake Nakuru, let it be so.
And they are in tons, not a lot of fish.
It's a lot of fish going on. That is the reality.
The petitioners have declared and they've come in record and they are aware that they are coming here to actually petition an illegality that is happening. It is an illegality.
No. If this petition didn't come to us, nobody would know.
It's a serious crisis here. Yes.
Yeah? So we have a right to listen to each and every Kenyan.
Kwa mujibu wa serikali, baadhi ya sababu ya kuharamisha uvuvi ni kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la huduma za uvuvi uliobaini kuwa samaki kutoka ziwa hilo sio salama kwa matumizi ya binadamu kutokana na sumu ya maji taka kutoka mito inayoelekeza maji kwenye ziwa hilo.
There is no contradiction in that. Then we take the position that the fish in Lake Nakuru is unfit for human consumption.
And thank you so We take that position as a...
Can we take that position?
We are in a health crisis of consuming fish that has been declared unfit for human consumption. And I take exceptions on that. We've tried to enforce the law, but because of activism, people are still continuing to get fish. People are selling poisoned fish to unsuspecting Kenyans, particularly in Nairobi and other cities.
Hayo yakijiri, wakazi wanadai kuwa hatua ya KWS kuharamisha uvuvi na kuwazuia wakazi, ilhali kuna watu wanaoendeleza uvuvi na kusafirisha samaki sokoni, huenda ikawa ni njama ya kuwanyima fursa ya kuvua ziwani humo na kuwapa fursa wachache.
Telling the people who are local people, don't fish here. But the big boys are fishing and literally taking tons out of the fish. That's why the people are saying there must be something here. So we are saying, please clean the fish. So the fish is good for consumption. Everybody fishes during the
And the petitioners are proudly in front of this committee drumming that message. We are killing Kenyans. Anybody who is taking tilapia in this country, unless it is labeled that this tilapia is from Lake Victoria, should be wary that that tilapia is coming from Lake Nakuru.
Jeff Kirui, KTN.
Serikali ya kaunti ya Kisumu kupunguza viwango vya uharibifu wa